Haleluya. Haleluya, mkaketi tu. Haleluya. Haleluya. Piga Bwana Yesu makofi tena. Piga Bwana Yesu makofi tena. Hajatosha, tumpe Yesu sadaka ya makofi. Tumpe Yesu sadaka ya makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema Jumaa leo tutaendelea na somo letu. Leo nitazungumza kwa muda mchache, alafu tutaingia kwenye maombi. Namna ya kuondoa au kuondoa uharibifu, au kwa lugha nyingine madhara yaliyowekwa na vikao vya sirini. Wangapi ambao tulikuwepo Jumatano ili niweze kubalance vizuri? Wangapi ambao walikuwepo Jumatano? Oh, shusha. Ambao mmekuja Ijumaa leo ili nijue nakimbiaje. Bwana Yesu asifiwe. Sema asante Yesu, nipe kuelewa na nipe kufahamu na nipe kiu ya kuona matokeo ya hiki ambacho nitakielewa katika jina la Yesu. Amen. Mambo ya kiroho ni mengi sana na ni sehemu yetu ya maisha ambayo tunaishi katika hii dunia. Na mimi nakuhakikishia kadri siku zinavyoenda na kadri siku zinavyoongezeka kwenye maisha yako, kama hujawahi kumwambia Mungu kumbe sikujui vizuri, kuna siku utamwambia tu Mungu kumbe sikufahamu wala sikujui vizuri. Bwana Yesu asifiwe. As long as Mungu amekusudia kukuhamisha maisha yako, kubadilisha maisha yako, as long as una moyo wa kumpenda Mungu, Mungu waga hamnyimi mtu maarifa. Kikubwa ni utayari wa mtu kutafuta hayo maarifa. Na Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo maarifa ambayo tunayo leo, ambayo Jumatano nilianza nayo, nilizungumza kwa habari ya vikao vinavyokaliwa sirini. Na okay, ngoja leo nianze na mfano. Nani ambaye ametokea kwenye familia ambayo kuna mti, na kwenye huo mti wa hiyo familia wazee wakiwa na jambo lazima wakae kwenye huo mti wazungumze? Nani? Nyosha tu mkono wako juu na uwe na maelezo ya kutosha ya kutupa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna familia ambazo ndani ya familia kuna mti, na hata kukiwa kuna jambo kwa baba mdogo, wote wataondoka wataenda kwa baba mkubwa, na wakienda kwa baba mkubwa, kikao chao ni lazima wakifanyie kwenye huo mti. Nyosha tu mkono wako juu. Na ni mti ambao hukatwagwi, na hakuna mtu anaweza akaamka tu asubuhi aseme nenda kukata matawi ya ule mti. Kuna utaratibu wake wa kukata huo mti. Okay. Napozungumza juu ya madhara au uharibifu uliofanyika kupitia vikao vilivyofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho, vikao hivi Vinaweza vikawa vilifanywa rohoni au ni vikao ambavyo watu walikaa physical, watu waliketi, lakini maelekezo ya kikao hicho kuwepo yalitoka katika ulimwengu wa kiroho. Listen to me very careful. Kikao hubeba nguvu ya kikao ni maamuzi. Nisikize kwa makini. Nguvu ya kikao chochote ni maamuzi. Iwe ni kikao cha kimwili au cha kiroho, ni maamuzi. Lakini kikao chochote ni lazima pawepo na mwenyekiti. Maana yake mwenyekiti ni ishara ya nafasi. Mwenyekiti ni simboliki ya kiti. Tunapokuja kwenye ulimwengu wa kiroho, tunaposema huyu ndo mwenyekiti katika ile familia, huyu ndo mwenyekiti katika ule ukoo. Ndio maana kuna watu hapa wazazi wao walikuwa ni wenye viti katika familia zao, walikuwa ni wenye viti katika koo zao. Ile nafasi ya mwenyekiti inaathiri mpaka wale walioko kwenye nyumba yake. Kama kwenye vikao vya harusi, mwenyekiti atapata privilege ya kuondoka na keki ya kamati. Bwana Yesu asifiwe. Na yule kama ni kwenye mpishi atahakikisha sahani ya mwenyekiti imesheheni. Ni privilege ya kuwa nani? Mwenyekiti. Maana yake mwenyekiti anaondoka na ile keki, maana yake ile keki hata imaliza yeye, mpaka nyumba yake itashiriki ile nini? Ile nini? Ile nini? Ile keki. The same kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna familia hapa zinateseka na kansa, zinateseka na kisukari, zinateseka na hali fulani ya maisha, kwa sababu utakuta baba au babu mmojawapo alikuwa amekalia kiti. Kwa hiyo maamuzi yote ya vikao vya ukoo vililenga sana nafasi ya babu kwenye iko kiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema kiti kina nguvu. Mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Reality. Nafasi yangu ya uchungaji inanipa kuwa mwenyekiti wa baraza la wazee wa kanisa. Kukaa kwangu kwenye kiti ni kwa sababu nina kiapo na nina agano juu ya wito nilio nao. Kwa hiyo napokuwa mwenyekiti wa baraza la wazee, maana yake maamuzi yangu yote ambayo nitayalidhia kwamba wazee tunapokaa kwenye kikao wakisema mwenyekiti tuna 1 2 3. Kwa hiyo napokaa kwenye kile kiti, si John anayepokea maoni ya wazee, kwa sababu ile sio familia yangu niseme kuna Jeda ni mule Yesu Jenton, hapana. That is wazee. Kwa hiyo wanapokuja na mashauri yao, kinachotakiwa kuchuja mashauri yao, kinachotakiwa kubeba mashauri wanayokuja nayo sio John, bali ni kile kiti nilichokalia. Okay. Nikupe jambo lingine tena. Nilikuwa namwombea mtu mmoja, na wakati namwombea ndani yangu nilichokuwa nakiona ni kigoda. Yaani namwombea hivi, ndani yangu naona kigoda. Sasa akasema mbona huyu amekuja ofisini kwangu ana Kiingereza kingi? Sasa huyu maana yake ameishi Western life. So you know, eh? Yes, it is mbili. Yes, you know, pastor, you know, brother. Sasa you know, prophet, actually when I was there in UK, kwa mengine naelewa, mengine na hiyo tunavusha.
Sawa eh? Lakini nilikuwa namuelewa yote. Nilikuwa namuelewa yote. Sasa naona kigoda, sasa najiuliza huyu yani nitawezaje kumuelezea juu ya kigoda? Na amekuja Tanzania kwa ajili ya harusi ya rafiki yake. Yeye ni Nigeria, anaishi Marekani. Rafiki yake amekuja Tanzania kwa ajili ya wedding. So me when I was Marekani niliminister kwenye kanisa la huyo rafiki yake. Kwa hiyo akamwambia, you have to see this pastor. You have to see this pastor. Kwa hiyo akaja. Sasa ninawezaje kumwambia kwamba kuna maamuzi yaliyokaliwa na kiti kwa Nigeria ambayo hayaruhusu uolewe nje ya kabila la kwenu la hapo Nigeria? Yani how can I present? Sawa eh? Kwa nikamwambia, akaniambia pastor, nimestuck katika grade yangu ya shule na nini. Sasa nasema huyu ameletwa ashaaminishwa kwamba atafunguka na rafiki yake. Unaona? Sasa hapa Mungu huyu atanielewa vipi? Kama vile kuna mtu mwingine hapo nasema mimi nimekuja tu niwekewe mkono niondoke. Stori za maamuzi ya vikao na nini yanaleti vipi na shida yangu? Hapo unajua mvokaa kila mtu anaanza cha kwake. Yaani hapo tulivyokaa kwenye viti hapa hapa. Wewe jirani yako unawaza nini juu ya Bwana, sio juu ya shida zako. I know kwa mwingine tu anataka ikiwe mkono pap aende. But I'm telling you, knowledge is very powerful. Maarifa yana nguvu sana. Kwa hiyo nikawa naendelea kumsikiliza na nini. Baadaye nikamwambia watu, let us pray. Wakati naomba sasa, Father in the name of Jesus, hivyo hivyo. Wakati naomba bado naona kile kiti. Ghafla nikaona aliyekalia kiti ameshika upanga, amekunja uso. Nikasema tu, you strong man with a weapon. Akamanifest. Kwa hiyo lugha ya kwanza iliyokuja ni ya Kinigeria, Igwe. Hallelujah. Hallelujah. I love God. Nikasema nilichokuwa nataka, yes, tayari. When I was praying for that lady, ile spirit, yule babu akaanza kuniambia, tulikaa kwenye kikao tukaazimia mabinti zetu kusoma paka kuwa na ma masters, ma PhD, well and good. Wataenda kusoma nje ya nchi yetu ya Nigeria. Lakini when it comes to the issue of marriage, they have to come back. They have to come back. Sasa nikaanza kupambana naye. Kilichosababisha binti afunguliwe ni pale nilipoondoa maazimio ya kile kikao ambacho kilikaliwa. Kwa hiyo ningeweza kusema funguka, funguka, na wangesema wameachia, lakini bado angeingia kwenye ndoa, bado kuna maadhimio. Kwa hiyo angeingia kwenye ndoa, huyu angeteseka, aidha ndoa isingekaa muda mrefu, aidha angekuwa anapata miscarriage, aidha asingefurahia maisha ya ndoa. Kwa nini? Maadhimio ya kikao yanapowekwa, yoyote anayeenda kinyume na maazimio ya kile kikao, adhabu waga inaenda naye kwenye maisha yake. Okay. Jana nilikuwa nasikiza mgogoro mmoja fulani fulani kwenye wa dhehebu fulani, kuna mgogoro fulani wanao. Wakatokea wazee waliwahi kukaa kwenye nafasi hivyo vyeo kwenye nyakati tofauti. Wale wazee wakasema maamuzi ya kikao ni lazima yaheshimike. Maamuzi ya kikao lazima yaheshimike. Sasa kumbuka, ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa amri. Ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa nini?
The moment wanapokaa kwenye kikao wakasema ni mbili ni mbili ni mbili, ni tatu ni tatu ni tatu. Sasa kuna mcha Mungu hapa anaokoka, anakili mbinguni anaenda. Wao hawana shida wewe kwenda mbinguni, they don't care about that. Wao wanachokiangalia ni maamuzi yao walioyaweka ya kwamba hapa hakuna marriage, ni anti-marriage, ni maamuzi yao. Kwamba hapa hakuna success, hapa ni kuishi below standard, ni maamuzi yao. Gideon, Mungu akimwangalia anasema no, Gideon, wewe sio mtu wa kuhangaika na magari mabovu. Gideon, wewe sio wa kuhangaika kwenye nyumba za kupanga. Leo umepanga Mwananyamala A, kesho Mwananyamala B. Asikwambie mtu kuwa mama napo ni kero.
Sana.
Na asikwambie mtu nyumba ya kupanga haina
raha.
Ndio maana hata UK niliwaambia, juzi niliwaambia. Ndio maana mara nyingi Jumapili wakati naachilia baraka za mwisho nasemaga Mungu, maamuzi yao ndani ya wiki hii yasifanikiwe juu yetu. Waga, I don't speak out from nowhere. Nachokitamka nakijua ndani ya moyo wangu kwamba kadiri mwanadamu anavyohangaika kutafuta kesho yake iwe bora, ndivyo kuna watu wanakaa vikao spiritual and physical kuhakikisha huyu mtu asichomoke, kuhakikisha huyu mtu asipite. Mimi nakwambia kuna watu tumekaa nao hapa, hapa tumekaa nao, hapa tumekaa nao, maisha yao yako jinsi yalivyo kwa sababu kuna watu walikaa kikao. Na ulimwengu wa roho unatengenezaga adui anapotaka asimamishe maamuzi yake sahihi ya kumaliza mtu. Wanaweza wakatengeneza paka ukaribu na mtu, wewe ukaona hawa ndio marafiki, hawa ndio watu, lakini kumbe wameletwa kwa muda fulani wawe karibu na wewe, wajue strength yako iko wapi, nguvu yako iko wapi, udhaifu wako uko wapi. Wanapokaa kikao na kuwa maadhimio, unashangaa wale rafiki zako wote uliokuwa nao. Jana nilikuwa naongea na mzee mmoja ofisini. Huyu mzee habari yake imenisikitisha. Na nikamwambia asikose ibada. Huyu mzee ni ana akili, yani ukimzee tu hivi ana akili yani. Kwa hiyo mzee miaka hiyo alikuwa na nyumba Mikocheni. Yaani sio Mbagala Charambe, Mikocheni. Don't quote me wrong, simaanishi Mbagala Charambe. Anaangalia wapi karibu na mjini. Si unajua eh? So ukikaa Mikocheni hapo, unavuka traffic light ngapi unafika Posta? Mbagala Charambe anavuka traffic light ngapi kufika Ikulu? Natania. Huyu mzee akaenda na biashara zake, akafika mahali akaona kwa sababu ya deni auze nyumba yake Mikocheni, akanunua eneo lingine wapi? Mbezi Beach, Mbezi Beach, Mbezi Beach. Akanunua eneo kama lina slope. Kwa hiyo alipouza nyumba kwa akasema acha nijipongeze kidogo ninunue na gari. Amefanya vile kule, deni lake la SACCOS likapanda. Kwa hiyo SACCOS, sikumbuki kama ni SACCOS au benki, wakaja wakauza ile nyumba, ikabidi akakae Kibiti. If I don't quote her long, if I don't quote him long, kama niko sahihi nafikiri. Amehamia, akahamia wapi? Kibiti. Angalia, siku zote maadhimio ya kikao yakiwa yanalenga huyu mtu kuwa maskini. Yaani wao ajenda yao ni umaskini tu. Ni umaskini tu. Huyu mzee kahamia kule. Pale akapauza kukwepa wale SACCOS. Aliyemuuzia naye kamfungulia kesi kwa sababu SACCOS walikuja wakachukua ile nyumba. Akakopa hela alime matikitiki maji. Yote yakaharibika. Yameiva, sikumbuki aliniambia ni mvua or whatever. Alivyo leo na umri wake. Huo ni umri ambao alikuwa anatakiwa akae anatafuna vitu bila buguza. Yaani alitakiwa na huo umri awe anatafuna vitu bila buguza. Yaani kama ni michemsho chemsho anapiga vizuri. Kama ni majani majani masaladi anakula huku wajukuu anamta nyumbani, babu babu babu.
Lakini stress alionayo. Lakini ni nini nyuma ya hivyo? Maamuzi yakiwekwa ya kikao kwenye ulimwengu wa kiroho, siku zote yana tabia ya kuhakikisha yanatengeneza channel. Angalia, maji yakitengenezewa barabara hivi, maana yake maji lazima apite kwenye huo mkondo. Maamuzi ya vikao hutengeneza mkondo wa kusafirisha hayo maamuzi. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Spiritually, kiroho, ni ngumu nguvu za uchawi zikamvamia mtu na kumaliza kama hakujawahi kuwepo maazimio ndani ya kiti cha ukoo au familia anatokea huyu mtu. Kama maamuzi ambayo yalikuwepo ni roho ya mauti kupitia kansa. Kwa hiyo huo uchawi utahakikisha unacheza pale pale na yale maamuzi yaliyokwisha kuwekwa. Kwa wao wanapokuja, wanakuja kufuata instruction, maelekezo ambayo yako tayari kwenye maisha ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hali ya maisha ambayo tunaishi nayo. Usikalie vikao watu wewe. Usiharibu ugali wa mtu wewe. Usiharibu, angalia, unajua siku zote ukifikiria kuamua baya juu ya mtu, angalia walioko nyuma yake. Unapomchafua mtu, angalia walioko nyuma yake. Nakwambia kuna watu wengi wako nyuma ya mtu sio wafahamu. Kuna mtu yamkini tu leo ana soma kwa sababu tu ya huyo wewe usiyemthamini. Kwa sababu kutenda mema duniani si lazima uwe na vingi. Unaweza ukawa na vichache, hivyo hivyo unavigawanya kwa watu, hivyo hivyo unavipanda kwa watu. Siku moja nilikuwa namwombea mtu, afu nyuma ya mtu nikaona watu wengi sana. Watu wengi wanalia asife. Alafu nikasema Mungu, hukumu watesi wa huyu kupitia machozi ya hao waliao. Walipigika. Walipigika. Kumbuka, sijatumia damu ya Yesu hapo. Nimetumia machozi ya watu gani? Nasema Mungu, wako wapi wale yatima? Yatima waje na hizo fimbo. Wachape, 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 wachape. Wako wapi wale wajane? Wako wapi wale wachungaji kwenye yale makanisa waliojengewa makanisa vizuri na huyu? Wako wapi hao waliopandishwa vyeo kwa sababu ya wema wa huyu? Alipofunguliwa nikawa so interested kujua alikuwa ni nani. Lakini kwenye maombi, katikati ya mauti aliyotengenezewa na watesi, Mungu alimuokoa kwa sababu ya wema wake. Jioni ya leo tunaenda kuomba. Tusipomaliza leo tutamaliza Jumapili. Lazima kieleweke, tutengue vikao vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akaniambia leo, baba, Jumatano uliofundisha nikaota. Sasa sikumbuki ananiambia aliota kabla au kabla hajaja kwenye ibada, ni vitu viwili sikumbuki between. Nikaona watu wamekusanyika kwenye nyumba yetu ile ya zamani tushawahi kukaa. Alafu wanafanya kikao, wanafanya maamuzi. Nikajua ni ulimwengu wa roho jinsi ulivyo. Unaweza ukaamka tu ukasema nimeota watoto wamekusanyika, kumbe tayari ushamalizwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo naenda kuomba ombi hili moja tu kwa Mungu juu ya nafasi zilizoharibiwa kwenye maisha ya watu kupitia maamuzi ya vikao. Nisomee Wafalme wa Kwanza 1:17. Akashauriana na Yoabu mwana wa Seruya na Abiathari kuhani, nao wakamsaidia Adonia wakamfuata. Ila Sadoki kuhani na Benaya mwana wa Yehoyada na Nathani nabii na Shimei na Rei na mashujaa wa Daudi, hawa hawakuwa pamoja na Adonia. Mstari wa 17. Bathsheba akainama. Okay. Huyu mtu anatoka anaenda kutoa siri ya kikao sasa.
Mstari wa 12. Haya basi nikupe shauri. Nikupe nini? Maana yake nikupe maamuzi, si ndio? Au maadhimio. Tafadhali upate kuiokoa roho yako na roho ya mwanao Suleiman. Enenda uingie ndani kwa mfalme Daudi, ukamwambie, je, hukuniapia mimi mjakazi wako, e mfalme bwana wangu, kusema hakika yake Suleimani mwana wako atamiliki baada yangu na kuketi katika kiti changu cha enzi? Mbona basi anamiliki Adonia? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17, Bathsheba akaenda. Mstari wa 17, akamwambia, bwana wangu, uliniapia mimi mjakazi wako kwa Bwana Mungu wako ya kwamba bila shaka Suleiman mwanao atamiliki baada yangu, yeye ndiyo atakayeketi katika kiti changu cha enzi. Na sasa angalia, Adonia anamiliki, na wewe bwana wangu mfalme huna habari. Na kuelezea shortly hiki kisa. Listen to me very careful. Daudi hajiwezi, amezeeka, na anatakiwa kukalia kile kiti ni mwanaye Suleiman. Na nani atamzaa Suleiman? Ni Bathsheba. Lakini Daudi ana mtoto mwingine anaoitwa Adonai. Ni Adonai, sio Adonia, eh? Anaitwa nani? Adonia, eh? Huyu alikuwa anataka hiki kiti. Mstari wa 7 akawaita watu wakashauriana. Maana yake walikaa kikao. Walipokaa kikao wakatengeneza ramani nzima ya huyu asiyestahili kuwekwa kupakwa mafuta ya kuwa mfalme. Kwa hiyo wakatengeneza shauri zima. Lakini kuna mtu mmoja akaondoka, akaenda kwa Bathsheba, akamwambia, ninalo shauri moja ili uokoe roho ya Suleiman mtoto wako. Maana tazama, Adonai anamiliki kiti cha kifalme, lakini neno la Mungu la ahadi na la kiagano linasemaje? Anatakiwa kukaa kwenye nafasi sio tena Adonai, anatakiwa kukaa kwenye nafasi ni Suleiman. Biblia inasema Bathsheba akaenda kwa mfalme. Alienda kwa mfalme, anaelezea kwa habari ya kiti, nafasi ya aliyekaa kwenye iko kiti, amekaa kikao na akakubaliana na wenzake na akatawazwa kuwa mfalme. Nakumbuka sherehe ya mtu kutawazwa kuwa mfalme ilikuwa ni sherehe kubwa sana. Daudi hatambui. Daudi alikuwa ametafutiwa mtu amekaa juu ya kifua chake ili apate joto. Mji mzima wanasikia kelele, fulani amepewa ufalme. Habari zilisikika kila mahali. Lakini Daudi yuko nyumbani amezeeka, amekaa juu ya kifua cha mtu apate joto. Bathsheba ni mama aliyezeeka, kibibi kimekaa pale. Anakuja kuhani mmoja anamwambia, kuna shauri la kikao, mimi sijakubaliana nalo, na ili shauri lazima nikwambie, ili umuokoe Suleimani mtoto wako. Karabashata kandarabashita rabaya, sababu Suleimani lazima akae kwenye kiti cha kifalme. My God, my God, my God, Samashokorabasa Rikorabashikama Zokoramasanayama Jikorobositayamanda Korikotayaba. Namuona mwanamke mmoja analia juu ya mtoto wake wa pili, juu ya mtoto wake wa pili, juu ya mtoto wake wa pili. Na we mama na unalia juu ya mtoto wako wa pili, mdogo wako wa pili kuzaliwa kwenye familia. The same problem iliyoko kwa mtoto wako, the same problem ilikuwepo kwa mdogo wako, lakini mdogo wako haukujua alikuwa amebeba ukuhani wa Bwana, na ndani yake kulikuwa kuna agano, na hilo agano ndio lilisababisha amekuwa na hiyo hali. Lakini leo, lakini leo, lakini leo, I see the power, I see the power of the covenant I see the power of the covenant. I see the power of the covenant. Kila aliyebeba agano ndani ya uzao wake, kila aliyebeba agano ndani ya uzao wake, kila aliyebeba agano. Naona mbuzi, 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 mbuzi wanamwagwa kwenye mti, wanachinjwa kwenye mti. Naona jani la msare, jani la msare, jani la msare, jani la msare. Naona jani la msare, jani la msare, jani la msare, jani la msare. Na hili jani naliona kwenye mkono wa mtu wa kulia, kwenye mkono wa mtu wa kulia. Na huyu nayemuona ni mwanamke, ni mwanamke, ni mwanamke, ni mwanamke, ni mwanamke. Yes, ni mwanamke, ni mwanamke, ni mwanamke. Kuna covenant ilifanyika hapo na kuna madai, kwa sababu kilichoamuliwa kwenye kile kikao ni mbuzi watolewe kila mwaka, lakini leo wale mbuzi hawatolewi kwa ile namba. Kuna madai kwenye ule mti juu ya kile kikao cha familia. Ndio maana wanafamilia mnateseka na hayo madai, mnateseka na hayo madai, mnateseka na hayo madai. Lakini there is the power of the blood, there is the power of the blood, there is the power of the blood. Kuna nguvu ya damu inapita, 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 kuna nguvu ya damu inapita. Namuona mzaliwa wa mwisho kwenye familia. Alafu Mungu ananipa ile scripture ya Joshua 6:26. Joshua aliachilia shauri moja, akasema yoyote atakayeinuka kujenga mji wa Yeriko, kujenga mji wa Yeriko. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wanapambana kwenye maombi ya kujenga familia zao, wanapambana kwenye maombi ya kujenga nyumba zao, familia zao, lakini wanashindana na neno lililoachiliwa kwenye misingi ya kwamba yoyote atakayeinuka kujenga huu mji, mauti itakuwa juu yake, mauti itakuwa juu yake. Hawa watu nawaona, mmepambana sana kujenga familia zenu, mmepambana sana kukomboa familia zenu, mmepambana sana kurudisha familia zenu, lakini hakuna kinachotokea. Kadiri unavyopambana ndivyo vitu vinaharibika, kadiri unavyopambana ndivyo vitu vinakufa, kwa sababu kuna shauri lilisimamishwa, kuna shauri lilisimamishwa, kuna shauri lilisimamishwa, kuna shauri lilisimamishwa. Mungu ananiambia niachilie tu damu, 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 niachilie tu damu. Mtoto wako anatoka, mtoto wako anatoka. Mungu ananiambia niachilie tu damu. Where is the blood of Jesus? Where is the blood of Jesus? Where is the blood of Jesus? Wherever you come from, popote unapotokea, popote unapotokea, popote unapotokea, popote unapotokea, damu ya mwana-kondoo inaenda, damu ya mwana-kondoo inaenda, inaenda kwenye ule mti wa ukoo, inaenda kwenye kile kigoda, kigoda, kigoda cha maamuzi, kigoda cha maamuzi, kigoda cha maamuzi. Kuna vita inatokea hapa, kuna vita inatokea hapo. Watendakazi mkae tayari, kuna vita inatokea hapa, kwa sababu ninaona maazimio yaliyowekwa. Aliweka kuhani wa ukoo, aliweka kuhani wa ukoo, yule aliyekuwa anatumika kuivusha familia, aliyekuwa anatumika kuivusha familia. Alisema yoyote atakayeinuka kutaka kuolewa, kutaka kuolewa, kutaka kuolewa, tutaharibu na tumbo lake la uzazi, tutaharibu na tumbo lake la uzazi, tutaharibu na tumbo lake la uzazi. Yako wapi matumbo yanayotembea chini ya adhabu ambayo haina hatia? Kwa sababu kuna mtu alitaka kujenga familia, kuna mtu alitaka heshima ya Mungu iwepo, alitaka heshima ya Mungu iwepo, alitaka heshima ya Mungu iwepo. Where are they, my Father? Where are they, my Lord? Where are they, my Father? Where are they, my Father? Raposakapo, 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 raposakapo. Something so great is happening right now. Something so great is happening right now. Mashatalabas. Rikanaramasindaya. Ndoroboshikindikandaraba. Naona mtoto mchanga anafurukuta, anafurukuta. Namuona mtoto mchanga Anafurukuta, anafurukuta, anakata roho. Mungu ananiambia kuna watu shauri lililowekwa nyumbani kwao hawaruhusiwi kuzaa vya kwao, hawaruhusiwi kuwa na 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 vya kwao. Na hawa nawatoa sasa, nawatoa sasa, nawatoa sasa kwa damu ya rehema. Nabadilisha shauri lililowekwa la kutokumiliki, la kutokuwa na vya kwao, kutokuwa na vya kwao, kutokuwa na vya kwao, kutokuwa na vya kwao. Funika macho yako. Naenda kukuombea kinabii usiku wa leo. Kuna mtu naona ameshika mic, alafu kuna mtu anazima kule kwenye switch. Na anapozima, kelele unayoisikia inasema haya hayakuwa makubaliano ya kikao. Asaidiwe huyo. Haya hayakuwa makubaliano ya kikao. Na hawa naowazungumza, ninaona mafuta ya Mungu yakimiminika juu yao. Ninaona kuna mtu amebeba neema ya ukombozi. Naona kuna mtu amebeba neema ya ukombozi. Sakatetetete, tetetetete, tetetetete, Hawa ni watumishi wa Mungu. Hawa ni watumishi wa Mungu. Hawa ni watumishi wa Mungu. Na ofisi Mungu aliowapa ni ya deliverance, deliverance, deliverance. Sasa huyu mwanangu hapa ni deliverance, ni deliverance, ni deliverance, ni deliverance. Ninaona kuna mtu anazima taa, anazima taa, anazima taa, anazima na ile switch, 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 anazima, anaizima, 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 anaizima. Alafu naona anapokonywa mic, anapokonywa mic. Mungu ananiambia hawa ni watumishi niliwapaka mafuta kwenye eneo la kunitumikia. Hawa ni simba, hawa ni simba kama simba wa Yuda, ambao kwa neno lao kuna watu wanatakiwa wakombolewe. Kwa neno lao wanapaswa wawekwe huru. Kwa neno lao historia inatakiwa zibadilike. Kwa neno lao, kwa neno lao, kwa neno lao, kwa neno lao. Wale wanangu wa kiume, wanangu wa kike, popote unaposikia sauti hii, as long as kwenye huo mkono wako kuna upanga, kuna upanga, kuna upanga, yekatarabasha lile shauri lao, lile shauri lao, lile shauri lao. Hii ni vita, ni vita. Ile shauri lao, hii ni vita, kwani tayari wanangu watenda kazi. Hii ni vita, hii ni vita, hii ni vita, hii ni vita. Wale walioitwa kwenye eneo la ukombozi, wale walioitwa kwenye eneo la ukombozi, kwenye eneo la ukombozi, kuna mti wa ukoo, wewe ndio wa kuuondoa, wewe ndio wa kuuondoa. Kuna nyumba ya ukoo, wewe ndio wa kuuondoa, wewe ndio wa kuuondoa, wewe ndio wa kuuondoa. You have to come out. Lazima utoke hapo, lazima utoke hapo. Naichukua ile damu niliyopewa, naichukua ile damu niliyopewa, ninaimimina hiyo damu, ninaiachilia hiyo damu, ninaiachilia hiyo damu, ninaiachilia hiyo damu. Wamepiga uchumi wako kwa sababu ya wito ulionao. Wamepiga uchumi wako, wamepiga watoto wako, wamepiga kazi yako, wamepigwa. Haya, hao watoto waliopigwa, nyumba zilizopigwa kwa sababu ya watu walioamriwa ya kwamba kwao hapata kuwepo kuhani. Asaidiwe huyu, ana kitu cha Bwana. Huyu ni kuhani wa ukoo, huyu ni kuhani wa familia. Wako wapi makuhani wa familia? Wako wapi makuhani wa familia? Wako wapi makuhani wa familia? Ambalo kuna shauri iliyowekwa, kuna shauri iliyowekwa, kuna shauri iliyowekwa Ya kwamba hawatakiwi kuwepo, hawatakiwi kuwepo, hawatakiwi kuwepo, lakini kwa upako, kwa upako wa deliverance, kwa upako wa maombi ya ukombozi, kwa upako ulioko ndani yangu, kwa upako na wafuata huko walipo, na wafuata huko walipo, kwenye zile anwani zao walizoandikiwa, kwenye zile anwani zao walizoandikiwa, kwenye zile anwani zao, kwenye zile anwani zao, kwenye zile anwani zao, kwenye zile anwani zao. Wako wapi wale wanawake majabari? Wako wapi wakina Debora wanaotakiwa wawe mwamuzi? Debora uko wapi? Debora uko wapi? Debora ulimsaidia Baraka kumuua Mfilisti yule kupitia ile karababababa karararararara. Naona jiwe, naona jiwe. Be connected wherever you are. Be connected wherever you are. Ninaona jiwe litakiwa likae kwenye mkono wa mtu wa kushoto. Mkono wa mtu wa kushoto. I see a stone. I see a stone. Bashataraba. Naona jiwe. Hilo jiwe limekaa kwenye mkono wa mtu, lakini limezuiliwa lisitoke. Limezuiliwa lisitoke. Na kuna Goliati pale mbele. Na wewe ndio Daudi, na wewe ndio Daudi. Mungu ananiambia shauri uliowekewa na ndugu zako ni kukaa porini. Shauri uliowekewa nyumbani kwenu ni ukae porini, ni ukae porini. Uishie kuua simba, saidi huyo. Uishie kuua simba na dubu. Hao wakina Daudi nao wazungumza, kuna uchungu utalipuka kwenye kifua chao, na kuna namna matumbo yao, kuna vitu utakuwa na vitapika. Hao wakina Daudi hao, hao wakina Daudi hao, kuna sumu wanaitoa. Namuona binti fulani, ulikuwa ni Muislamu, umeokoka, umekuwa Mkristo. Sikiliza, vita ulionayo ni kubwa. Wewe ni Joshua wa hiyo familia. Songa mbele, Yeriko imeanguka. Songa mbele, Yeriko imeanguka. Shauri, yeah. Move forward, move forward, move forward, move forward, move forward, move forward, move forward. Kuna mtu ni Daudi kwenye biashara. Kuna mtu ni Daudi ofisini. Uko pale kwa sababu Mungu amekupaka mafuta. Watu wangeweza kumhukumu Bathsheba. Bathsheba ulizaa mtoto akafa. Bado Mungu aliamua kumtoa Suleiman kwenye tumbo la Bathsheba. Ni kwa sababu Daudi alipewa jiwe, akaliusa, akamuua Goliath. Kuna mtu watoto wako hawawezi kukaa kwenye nafasi kama wewe usiku wa leo, hilo jiwe lilioko kwenye mkono wako usipolinyosha kwenye nafasi yoyote kazini, usipolinyosha kwenye nafasi yoyote kazini, usipolinyosha kwenye uchumi, usipolinyosha kwenye uzao, hayo mawe yaruke sasa, hayo mawe yaruke sasa. Malaika wanakuja kwenye mkono wako, malaika anakuja kwenye mkono wako, malaika anakuja kwenye mkono wako. Naona malaika wamefika hapo, malaika wanakuja, malaika wanakuja, malaika wanakuja, wanakuja. Ile shauri linabadilika, shauri linabadilika, shauri linabadilika, linabadilika, maamuzi yanabadilika, maamuzi yanabadilika, maamuzi yanabadilika, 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 yanabadilika. Walikaa wakatoka na shauri moja, walikaa wakawa na maazimio mamoja. Lakini leo kila kikao kilichoketi kwenye ulimwengu wa roho, kila kikao kilichoketi, jamani watendakazi muwe tayari vita hiyo. Kila kikao kilichoketi wakaamua kinyume na wewe, kila kikao kilichokaa wakaamua kinyume na wewe, leo kila Aliyebeba ukombozi wa familia yake, ukombozi wa ofisi aliyoko, ukombozi wa nyumba yao, kila aliyebeba huo ukombozi, kila aliyebeba huo ukombozi, atoke, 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 atoke. Waliowekewa shauri kwenye masomo, waliowekewa shauri kwenye kazi, waliowekewa shauri kwenye wito, waliowekewa shauri kwenye afya, watoke, watoke, watoke. Tusimame tulioko kwenye viti. Kuna mtu naona kila akijaribu kuongea kwenye ulimwengu wa roho, naona anafungwa mdomo, anafungwa mdomo, anafungwa mdomo, anafungwa mdomo. Kila akijaribu kuzungumza anafungwa mdomo, anafungwa mdomo. Mungu ananiambia huyu mtu anayo sauti, na hiyo sauti ni ya mtu aliyaye nyikani. Ni kwa ajili ya kutengeneza njia kwenye eneo ambalo waga anatakiwa akae. Ndio maana kwenye maisha yako umetumika sana kuwafungulia watu milango. Umetumika sana kuwafungulia watu milango. Na hiyo roho naiona ilikuwepo kwa mama yako. Umewafungulia watu wengi sana milango. Lakini mama yako kuna siku aliamua kikao cha haki. Na naona mama yako kuna siku aliamua kikao cha haki. Makora bashanda. Rikatarabashita, I feel the pain. Nasikia maumivu makali sana moyoni mwangu, kwa sababu hata kifo cha mama yako ni kwa sababu waliokaa kikao walimtengenezea mauti kabla ya wakati. The same spirit inakufuatilia wewe. The same spirit inakufuatilia wewe. Inakufuatilia wewe. Sikiliza mwanangu, hautakufa. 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 Wema mama yako ulimlaza akafa. Wema mama yako, wema mama yako ndio uliomuua. The same spirit inakuwinda na wewe. Wamekuwekea mtego mbele yako. Wamekuwekea mtego mbele yako. If I am the man of God, I terminate that trap. I terminate that trap. I terminate that trap. I terminate. Naondoa huo mtego. Naondoa huo mtego. Naondoa huo mtego. Hautakufa. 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 Naona stroke. Naona stroke ya upande wa kushoto. My Jesus. Naona stroke upande wa kushoto. Devil. Naona stroke upande wa kushoto. Hii stroke ilimuua baba yako. Na mwingine baba yako right now anaumwa stroke. This is the spirit ambayo ni shauri liliwekwa nyumbani kwenu. Na ukiangalia hiyo stroke waga inawapata watu ambao wamefanikiwa. Kama ni kwenye shule, kama ni kwenye uzao, kama ni kwenye afya, kama ni kwenye fedha. Mungu ananiambia nibadilishe maamuzi yaliyofanyika chini ya ule mti wa ukoo, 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 na kunyofoa sasa, na kutoa sasa hiyo stroke, hiyo stroke, kuanguka ghafla na kupata stroke, kuanguka ghafla iliyoko nyumbani kwenu, iliyoko kwenye familia, itoke, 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 itoke. Orabashataradaya. Huyu unayemzungumza upande wako wa kushoto, waga unauma, waga unauma, waga unauma. The same thing kinamtesa baba yako nyumbani, the same thing kinatesa watu nyumbani kwenu. I cancel it, I cancel it, I cancel it. Remain silent. Tulia tu kimya. Nguvu za Mungu zinapita. Father, I pray. I see something. Inaenda kuisemea nikiwa juu ya madhabahu. Sababu watu vita yao ni kubwa. When I was praying usiku, hiki kitu kimejiliwaini tena kwangu. Niliona image ya ndege ya kusafiria. Alafu nikaona huyu mtu anashuka kwenye ndege. Alafu watu wawili walikuwa wanaonekana wamemzoea sana, lakini najua nao vizuri. Na yeye hela zake alikuwa ameziweka kwenye kitabu kama counter. Ghafla wale watu, huyu anayemzungumza mkono wako wa kushoto utapata shida sana. Lakini leo ndo itakuwa turnaround kubwa sana kwenye uchumi wako, kwenye chochote ambacho unakifanya. Mandaradaya. I mean it. Huyu mtu nimeona wanang'ang'ana kumpokonya kaunta lake, na ndani ya kaunta kuna hela. Na Mungu akaniambia usiku wa leo nitakapokuja madhabahuni, wala nisiwekee watu mikono, nifanye ili kitu ambacho nakifanya. Hawa watu wale ambao utajiri wao upo kwenye elimu zao, lakini kuna majayanti wawili wanazuia wasaidiwe hao, vyeti vyao vifunguke kwenye vitabu vyao, ndipo kuna uchumi wao. Wengine kazi zao ni nje ya Tanzania, wengine kazi zao ni kupokea dola, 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 foreign currency, foreign currency, foreign currency, foreign currency, foreign currency, hela za kigeni. Naso ni msajili binti pale, foreign currency, foreign currency, hela za kigeni. Shauri lililowekwa linabadilishwa, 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 shauri linabadilishwa, shauri linabadilishwa, shauri linabadilishwa, shauri linabadilishwa, shauri linabadilishwa, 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 linabadilishwa. Kuna watu hata kazi wanayofanya hawakupaswa kuifanya, wanatakiwa wapande, wanatakiwa wapandwe, madaftari yao yaachiliwe, madaftari yao yaachiliwe, bahasha zao ziachiliwe, bahasha zao ziachiliwe, ziachiliwe wewe, ziachiliwe, ziachiliwe. Kila shauri lisilo haki lililosimamishwa kinyume na wao, kila shauri lisilo haki lililosimamishwa kinyume na wao, kinyume na wao, kinyume na wao, kinyume na wao, liachiliwe, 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 liachiliwe. Mashauri yao yanabadilika, mashauri yao yanabadilika, mashauri yanabadilika, mashauri yanabadilika. Ninamwona mtu ambaye yeye ni mfanyabiashara, lakini kuna shauri liliwekwa kwenye pesa za kigeni. Kuna rafiki yako alichukua hela yako akaenda kwa mganga, mganga akafanya maamuzi, haya hela zako ziachiliwe sasa. Kinyume na hilo shauri, kinyume na hilo shauri, kinyume na hilo shauri. Fire, fire, fire. Kuna watu ni wakuu, Mshahara wako hautakiwi ushindwe kukutana na mishahara ijayo. Una struggle kwenye saving. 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 Na hata kazi hauna. Wale wana struggle kwenye saving na wale ambao wana struggle hata kazi hawana. As long as you are here, as long as you are here, I change your direction right now. I change your direction right now. I change your way right now. Unatoka kwenye maamuzi yao. Unatoka kwenye maamuzi yao. Unatoka. Shauri inabadilika. Shauri inabadilika. Kuwa huru sasa. Kuwa huru sasa. Kuwa huru sasa. Kuwa huru sasa. Kila dokumenti iliyosainiwa. Kuna watu ni karatasi za biashara, kuna watu ni dokumenti za kazi, lakini zimezuiliwa mahali, lakini zimezuiliwa mahali, zimefungwa mahali. Hao waliokaliwa viti hao, waliokalia viti hao, waliokalia viti, waliokalia viti, wanaopaswa kupitisha hizo barua, wanaopaswa kupitisha hizo barua, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe barua, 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 ziwe ni za maombi ya kazi, maombi ya biashara, barua ziachiliwe. Fire. Sema katika jina la Yesu, rekodi yoyote niliyoingia kwenye ulimwengu wa giza kupitia jina langu, na wakaweka makubaliano, wakasimamisha shauri lisilo haki, lisilo na hatia, limekuwa likitembea, limekuwa likiamua niishi vipi, nitembee vipi, nifanye nini, niwekeze nini. Leo ninasimama katikati ya mwaka huu wa 2021, niliyokuwa na matumaini, niliyokuwa na maneno yangu ambayo nilihitaji Mungu ayafanyie kazi, lakini mengine yamefunguka kidogo, mengine hayajafunguka kabisa, mengine hayajaenda kabisa kwa sababu ya maamuzi yao, kwa sababu ya makubaliano yao. Lakini leo ninasimama kinyume na shauri lao, mahali palipobomoka, mahali palipobomoka, sema kwa jina la Yesu, kila shauri lao walioliamua, iwe njia panda, iwe baharini, iwe angani, iwe kwenye miti, iwe kwenye vikao rasmi, vikao visio rasmi, lakini kuna jambo liliamua, kuna jambo liliamua. Leo ninasimama, leo ninasimama, leo ninasimama kinyume na hilo shauri lao, kinyume na hilo shauri lao, kinyume na hilo shauri lao. Nasimama kwa ajili yangu, nasimama kwa ajili ya nyumba yangu. Kila shauri lao waliolisimamisha, haijalishi limenitesa, haijalishi limetesa watu wa nyumbani kwetu, haijalishi limenitesa, lakini leo Baba ninasimama mahali palipobomoka, kinyume na hilo shauri, kinyume na hilo shauri, kinyume na hilo shauri, libadilike, libadilike. Badilisha hayo mashauri sasa, badilisha hayo mashauri sasa. Nakupa dakika 3, badilisha kila shauri kabla sijatamka neno juu yako. Badilisha hayo mashauri, badilisha hayo mashauri. Baba, nasimama kwa ajili yangu na nyumba yangu, kwa ajili ya mke wangu na watoto, kwa ajili ya kazi ya mikono yangu. Popote walipoweka shauri lao Baba, wakakubaliana Baba, wakaona wamenimaliza, wakaweka na muhuri wa damu. Wewe Mungu wa haki.
Leo Mungu wa haki, wewe ujuaye kubatilisha, wewe ujuaye kuondoa, wewe ujuaye kubatilisha, wewe ujuaye kuondoa, nibadilishie Baba, nibadilishie kila mashauri yao, nibadilishie kila mashauri yao. Waliniwekea mishale majira ya usiku, waliniwekea mitego majira ya mapambazuko, waliniwekea mishale magharibi, waliniwekea mishale kaskazini, waliniwekea mishale kusini. Lakini leo Mungu wa haki, ninasimama ora baba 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 baba, nasimama kinyume na mashauri yao. Iwe ni baharini walipeleka jina langu, iwe waliandika kwa Korani, iwe waliandika kwa lugha yao, popote waliponisimamishia shauri Baba, na maisha yangu yamefungwa ndani ya huo mkondo uliojaa shauri, nimezuia nisimiliki. Najua Mungu zimebakia siku chache mwaka uishe, lakini Baba, amrisha usiku wa leo mashauri yao yabadilike. Amrisha usiku wa leo maamuzi yao yabadilike. Vikao walivyokaa, maamuzi walioyafikia, popote walipoweka jina langu, wakasema walivyosema, badilisha Baba. Ulikonitoa ni mbali, unakonipeleka ni mbali. Sitaki nimalizikie njiani, maana watanigeuza chakula chao, watanigeuza mashangilio yao. Badilisha Baba, badilisha Baba, nisife kabla ya wakati. Damu yangu isimwagike, damu za watoto wangu zisimwagike, umasikini usije, mali zisipotee. Ulikonitoa ni mbali, umeniinua kwenye mabonde, umeniweka uliponiweka, na kuna umbali unanipeleka. Badilisha hukumu yao walioifanya toka tarehe niliyozaliwa, mwezi niliyozaliwa, mwaka niliyozaliwa. Iwe ni shauri la watu wa ndani ya nyumba yetu, iwe ni shauri la watu wa nyumba ya nyumba yetu, iwe ni shauri la mahali nilikosoma, mahali nilikowahi kufanya kazi, mahali nilikowahi kutumika kwenye madhabahu. Baba nikumbuke, wewe ndio pekee naye kutegemea, wewe ndio pekee naye kuangalia. Wamenitesa bila hatia, wamenionea bila hatia, wamenisukuma bila hatia, wameniangusha bila hatia. Tuinue usiku wa leo, tuinue usiku wa leo. Wewe ni Bwana wa vita, wewe ni Bwana wa vita. Ni lini ulikaa kimya? Wewe ni Bwana wa vita, pambana kwa ajili yangu. Wewe ni Mungu wa vita, niondolee aibu zilizoko mbele yangu, niondolee vikao vyao, niondolee maamuzi yao. Wewe ni Bwana wa vita. Pasipo wewe mimi hamna maisha, pasipo wewe mimi si kitu, pasipo wewe nitaangamia, pasipo wewe nitamalizika. Thibitisha neno lako ya kwamba wewe ni Bwana wa vita. Hautaniacha njiani, hautaniacha niteketee, hautaniacha niumie. Nilipizie kisasi, nilipizie kisasi. Sijawahi kuomba ulipe kisasi, lakini leo nakuomba nilipizie kisasi Baba, nilipizie kisasi Baba, nilipizie kisasi. Adonia alilipa kisasi, alilipwa kisasi na Suleimani. Suleimani alilipa kisasi. Nilipizie kisasi usiku wa leo, nilipizie kisasi usiku wa leo, nilipizie kisasi usiku wa leo. Walipoamua wakafunga maisha yangu, haijalishi Baba, walifunga maisha ya mama yangu akafa kabla ya wakati. Haijalishi wamefunga ya baba yangu, wamefunga ya watu wa nyumbani kwetu, lakini mimi nipo leo, ninakutegemea wewe. Nilipizie kisasi, maamuzi yao yabadilike, maamuzi yao yabadilike. Pray, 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 pray. Naona watu wanamilikishwa, ninaona watu wanamilikishwa. I see the hand of God. I see the power of God. I see the hand of God. I see the power. I see the power. I see the power. I see the power. Ninauona mkono wa Baba. Ninaona mkono wa Baba Unabadilisha sasa, unabadilisha sasa. Watu wanabadilishiwa maamuzi sasa, watu wanarudishwa kwenye nafasi zao. Kampuni yako inarudishwa, kampuni yako inarudishwa, kazi yako inarudishwa, mshahara wako unarudishwa tena kwa ongezeko. Akili zinarudishwa, afya inarudishwa, ufahamu unarudishwa. Kuna fahamu za watu zimezikwa, na hapa naona ni mizimu, ni mizimu, ni mizimu. Kuna akili zimezikwa, kuna akili zimezikwa. Chomoka! Akili zitoke, akili zitoke, akili zitoke, fahamu zitoke, fahamu zitoke, fahamu zikombolewe, fahamu zikombolewe, akili ziondoke, sifuri ziondoke, zero ziondoke. Haya, mikomo kwenye elimu inaondoka, mikomo kwenye elimu inaondoka. Fire, fire, fire. Kama Mungu asingalikuwa sehemu yako, ungekuwa wapi? Haijalishi hali unayopitia. Kuna siku niliamka usiku nikaanza kumlalamikia Mungu. Mungu akaniambia, usilalamike mwanangu, ni bora ukalia mbele ya uso wangu kuliko ukanungunika mbele ya uso wangu, kwa sababu mimi ndio rafiki mwema kwako. Mimi ndio rafiki mwema kwako. Najua kuna watu mmefika mahali mmechoka. Kuna njia unazitafuta lakini njia hazionekaniki. Kuna barabara unaitafuta lakini barabara haionekaniki. Lakini Bwana ni sehemu yako. Bwana ni sehemu yako. Bwana ni sehemu yako. Bwana ni sehemu yako. Hebu jioni leo mwambie Bwana, wewe ndio sehemu yangu. Haijalishi niko wapi, wewe ndio rafiki yangu. Isingalikuwa neema yako, nisingalikujua Yesu, wala nisikarabasataradia.
Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari natembea
Nataka tuimbe bila vyombo.
pamoja na wewe, pamoja
Imba kutoka ndani ya moyo wako. Kuna watu Mungu anawauisha tena. Kuna watu Mungu anataka aachilie nguvu za maombi ndani yao.
na wewe,
So mahali walipofika, pasipo nguvu za maombi hawatavuka.
katika safari ya natembea. Bwana u sehemu
Rafiki,
rafiki, oh, katika
natembea
natembea
pamoja
pamoja,
pamoja
Bwana na wewe, pamoja
na wewe Mungu, katikati ya mahali nilipo,
na wewe,
katikati ya mahali nilipoachwa, katikati ya mahali niliposaulika,
katika natembea shataya tata
pamoja
pamoja na wewe, sitakuacha wewe, na wewe katika
pamoja pamoja na wewe, ulikotutoa ni mbali,
natembea Bwana,
pamoja
pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika natembea
pamoja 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 pamoja
pamoja.
pamoja pamoja Baba.
Mimi ni mwanadamu.
Katika
Kuna saa tunachoka.
Natembea
Oh.
Bwana pamoja
Mondora. Oh, rabashanda rabas.
na wewe, pamoja na wewe katika natembea.
Ripo rabashinda. Nyosha mkono wako juu. Nasikia niachilie neema hapa. Nasikia niachilie neema. Hatutakubali shauri lolote lililowekwa kwetu tuingie nalo mwaka 2022. Hatutakubali. Lakini nasikia niachilie neema, niachilie neema. Niachilie neema. Nyosha mkono wako juu. Nasikia niachilie neema. Hiki ninachokisikia ndani yangu huwaga sikisikii mara kwa mara kukiachilia kwa watu wengi. Huwaga sikisikiagi mara kwa mara kuachilia kwa watu wengi. Mara nyingi huwaga naombea tu watu ofisini. Lakini Mungu ananiambia nikiachilie kwa watu. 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 Kuna watu lazima niwakabidhi neema ya deliverance. I'm too loaded. Niko loaded. I have to release this. Wengine waimbaji hapa, hii neema inawasubiria. Hii neema haitaangalia uko wapi. Kuanzia hapa madhabahuni nilipo, I'm going to release what I have. Siachiliagi mara kwa mara. I start from here where I are. I start from here, from the altar. Si kawaida yangu. Si kawaida yangu. Si kawaida yangu. Na naona Mungu ananiinulia watu 15 kwa ajili ya kuniombea huko walipo. Where are those 15 people? Watakaofunga na kuniombea, kwa sababu kwenye matumbo yao wamebeba wakina Johnny, kwa sababu kwenye matumbo yao wamebeba watumishi wa Mungu walio na upanga, walio na upanga kwa ajili ya kueleza na kuna mtu aga ushiki mimba, tumbo lako linaachiliwa ili tu uzae huyo mtumishi wa Mungu, ili tu uzae huyo mtumishi wa Mungu. Sijaachilia bado. Open your heart. Si kawaida yangu. Si kawaida yangu. Lakini najua kuna msimu mpya Mungu ananiweka. Kuna msimu mpya Mungu ananiweka. Haijalishi wewe ni Asha. Nyosha tu mkono wako juu. Nyosha tu mkono wako juu. I have been through a lot for the sake of the kingdom. I have been through a lot for the sake of the kingdom. Wengine nitapita mpaka kwenye viti huko. I was about to go. I was about to go. Lakini I feel to release what I have tonight. I feel to release what I have tonight. I feel to release what I have. I feel to release what I have. I feel to take out what I have. Within 5 minutes from now. Hapo wanageuka kuwa kelele za leba. Upako wa kikuhani Kuna watu utawapa promotion kazini kwao kwa sababu watamuondoa Goliathi. Upako, kuna watu biashara zao zitapenya kwa sababu wamemuondoa Goliathi. Upako, kuna watu watazaa watoto wa kike na wa kiume mapacha. Upako, kuna watu watapona. Pokea sasa. Power of the reverence, power, power, power. Nahesabu mpaka 3 mpaka 9. Pokea, pokea huo upanga. Naona mafuta, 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 mafuta kwenye mikono ya watu, kwenye mikono ya watu, kwenye mikono ya watu. Pokea, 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 pokea mara ya pili, mara ya pili, mara ya pili, mara ya pili. Majabari, majabari, majabari. Kuna mamlaka inaachiliwa kwenye midomo ya watu. Kuna mamlaka inaachiliwa kwenye vinywa vya watu. Kuna mamlaka inaachiliwa, kuna mamlaka inaachiliwa kwenye vinywa vya watu, kwenye vinywa vya watu. Kuna vinywa vinabadilika hapa, kuna vinywa vinabadilika hapa. Ninaona mamlaka ya Simba wa Yuda kwenye ndimi za watu, ndimi za watu. Neno lako litakuwa amri. Pokea hiyo neema mara ya tatu, pokea hiyo neema mara ya nne. Receive, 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 receive. Take it, take it, take it, take it, take it, take it what I have, take it what I have. Receive it, receive, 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 receive. Go and possess. Touch, touch. Pokea, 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 pokea. You deserve it all. You deserve, you deserve, you deserve, you deserve. It is not for everyone, but there's some people, they have to have this grace. They have to have this grace. Receive it, receive it, receive it. Touch. I see the liver of prayer. I see the liver of prayer. Na ndani ya liver of prayer naona majemedari hapa. Naona majemedari hapa. Majemedari, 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 majemedari. Receive the favor. Pokea, pokea. Nenda ukalime hilo shamba. Nenda ukalime hilo shamba. Nenda ukalime hilo shamba. Nenda ukalime hilo shamba. Wewe na nyumba yako, nenda ukalime hilo shamba. Arapapapa. Aliyoko mbele yako sio mkubwa zaidi ya nguvu za Mungu. Nenda, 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 nenda. Haijawahi tokea mwenye utumishi ndani yake Mungu akamwacha. Haijawahi tokea mwenye neema ndani yake Mungu akamsahau. Wamekuliza, wamekuliza kwa muda mrefu. Haijawahi tokea, haijawahi tokea, haijawahi tokea, haijawahi tokea. I give you what I have. I give you what I have. I give you what I have, mwanangu. I give you what I have. I give you what I have. I've been through a lot, but tonight I give you free. I give you free. I give you free. The one who called me. This is the Alpha and the Omega. I give you free. My giant, my giant, waliobeba nafasi, mkakalia hivyo viti, muende kwenye hizo nafasi. Go, go. It is done, it is over. It is done, it is done, it is done. Katengeneza hiyo barabara, katengeneza hiyo barabara, katengeneza hiyo barabara. Go and possess. Go and possess. Go and possess. Go. Mara ya mwisho, nyosha mikono yako juu. I want to release this stuff. I want to release this stuff. Sitaki kwenda nayo nyumbani. I want to release. I want to release this thing. I want to release. I want to release. I want to release power. I want to release. I want to release. I want to release. Take it. I want to release. I want to release. I want to release what I have. I want to release. Majina mapya kwako. Hauwezi kuingia pasipo kuwa na hizi nguvu. Pokea. Nenda wakuite tena. Nenda.
Waliondoa mara ya kwanza, but this time nenda. Nyosha mikono yako juu. Kuna watu hii neema inaenda kuwapa reward, tuzo, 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 tuzo. Ni kweli umepambana, ni kweli umepambana, ulibakisha umbali mdogo uingie kwenye dimension nyingine, ili Mungu wako atukuke, ili heshima ya Mungu iliyopotea iweze kurudi. Inarudishwa sasa. Hiyo heshima ya Mungu iliyopotea, heshima ya Mungu iliyopotea inarudi kupitia wewe. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea, pokea, pokea. Nyosha mikono yako juu. Hapo uliposema tu utukufu, utukufu mara saba. Sema tu utukufu wa Bwana, utukufu wa Mungu. Sema tu utukufu mara saba. Kuna kitu kinafanyika. There is something, there is something. There is something, there is something, there is something. Me, I don't know what is it. Mimi, I don't know what is it. Mimi, I don't know what is it. Mimi, I don't know what is it. What I know, there is a glory. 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 Mara ya kwanza, sema utukufu, utukufu. Mara ya pili, me, I don't know. What I know, there is a glory. What I know, there is a glory. Me, I don't know. What I know, there is a glory. Sema mara ya pili, glory. Mara ya pili, glory, glory, glory. There is no glory if there is no victory. Hakuna utukufu kama hakuna kuweza, mwanangu. Hakuna utukufu kama hakuna kuvuka. Hakuna utukufu. Mara ya tatu, sema glory, utukufu. Mara ya nne, sema utukufu. Mara ya tano, sema utukufu. Mara ya sita, I give you more. Take it all. Take it all. Take it all. Take it all. Mara ya tano, sema glory. Mara ya sita, sema glory. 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 Emuruka juu mara ya saba. Utakaposema glory, na ushindi utakuwa juu yako. Pokea victory, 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 victory. Belong to you. Belong to you. No more delaying. Ba, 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 no more tears. Belong to you, belong to you, my daughter. Nenda kavaa hilo silaha. Nenda. Glory. Pokea wa ushindi. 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 Kata ta ta ta. Te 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 te. Ta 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 ta. Utukufu wa Bwana unaposhuka, watu wanavalishwa mavazi mapya. Valishwa vazi jipya sasa. Valishwa vazi jipya sasa. Kila vazi liwe juu yako. Valishwa. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akubarikie na akulinde. You are no longer a failure. You are no longer a failure. Wewe si wa kushindwa. Utukufu wa Mungu uko juu yako. Panapokuwepo na utukufu pana ushindi. Receive the glory upon your life. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuinulie uso wake na akupe amani.